Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza namna ya kumlea mtoto kwa mujibu wa Al-Quran na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaeleza njia ambazo kwamba tumewekewa na Quran, tumewekewa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni tufahamu kwamba watoto ni kielelezo chetu chema. Watoto ndio tulizo letu, watoto ndio utajiri wetu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kama Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyosema katika Al-Quran, ni pambo katika maisha ya dunia watoto na mali. Kwa hivyo ni namna ambavyo tumepewa hiki kielelezo kizuri, tukilee kwa njia ya uzuri, kwani unapolea kwa uzuri ndio milango ya riziki ya kufungukia. Unapolea kwa uzuri ndio milango ya rehma inakushukia. Unapolea kwa uzuri ndio milango ya ujra kwa wazazi inawashukia. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatueleza ya kwamba mzazi anapochangulia mbele za haki huwa anafaidika kwa mtoto ambaye ni mzuri, au waladin salihin yad'u lahu. Bali mshairi mmoja akasema, innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ardh in habbat ar-rihu ala ba'dihim lam tanaat aini anil ghamd, kuonyesha kwamba thamani ya mtoto katika maisha ya dunia ni yapi? Ni thamani ambayo kwamba iliyo bora, ni thamani ambayo kwamba leo ukalea kwa njia mzuri utakuwa ni mwenye kufaidika. Akasema watoto wetu kwetu sisi ni maini yetu, ni maini yetu. Lau mmojawapo atakayepatikaniwa na mtihani, basi macho yangu nitayaziwia yasipepeze, itakuwa namwangalia namshughulikia kwa njia ambayo kwamba yenye kustahili kushughulikiwa. Kwa hivyo ni kwamba watoto ni kitu chenye thamani, tumepewa na Allah Jalla Jalaluhu, ni zawadi iliyo mzuri tumepewa na Allah Jalla Jalaluhu. Kinachohitajika tuwalee malezi mazuri, ili tukichangulia mbele za Allah Jalla Jalaluhu tuwe ni watu ambao kwamba wakuombewa dua. Inna liwaladika alaika haqa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mtoto wako ana haki kwako wewe. Haki yenyewe ni ipi? Ni kumlea malezi yaliyo mazuri. Si kwamba yeye atafaidika mtoto, na wewe pia mwenye kumlea utafaidika siku ya Kiyama utakapotangulia mbele ya Allah. Utakwenda kupata daraja, uulize nitokea wapi daraja hii? Nitaambiwa ni istighfari ya mwanao aliyokuombea wakati alipokuwa umemlea kwa malezi yaliyo mema. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wa salamu alaikum wa afwa minkum.